Siku ya Ijumaa asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kuinuliwa pamoja, kubarikiwa pamoja, kufundishwa mengi kutokana na neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake, sio mwingine mbali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Mathingau Yatta Pastorate Machakos Sub and Quarter. Nikitumai kwamba uko tayari kabisa ili ukaweze na kupokea hizi baraka ambazo unaletewa asubuhi ya leo, na pia maombi ya nguvu yale ambayo yataweza na kutuongoza kwa siku yote. Tutembee na Roho Mtakatifu akituongoza, akituonyesha ni njia gani ambayo tunafaa na kuifuata. Karibu tubarikiwe pamoja.
Asubuhi ya leo ni asubuhi njema ambayo Mungu ametubariki nayo. Kwa hivyo, mtazamaji, ningependa kukukaribisha tukaweze kusoma neno la Mungu na niweze kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kuanza kwa maombi tukimshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Tuombe. Twakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa ajili ya uhifadhi wa maisha yetu, kwa ajili ya upendo wako kwetu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa tuendelee na kusoma neno lako. Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza na kutufundisha zaidi. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo, kabla hujaelekea katika shughuli za leo, ningependa tukaendelee na kujifundisha neno la Mungu. Na leo ningependa tukaweze kutafuta ama kujaribu kuona ni mambo gani ambayo yatakuwa ya maana na mazuri tunapomtegemea Mungu ama tunapotembea na Mungu kila wakati. Kuna wale ambao walitembea na Mungu na wakapata mazuri. Pia nasi tunaweza kuyapata na kuyapokea hata wakati huu. Kwa hivyo ningependa ukaendelee na kusikiliza ili ukaweze kujua nitakapotembea na Mungu nitapata mambo gani. Jambo la kwanza, ukitembea na Mungu hufanya mambo kuwa rahisi. Unapotembea na Mungu mambo yako yote yatakuwa rahisi. Ukitaka kujua ni kweli, tusome kwenye kitabu cha Walawi mlango wa 26 na huo mstari wa 12. Na neno la Mungu linasema hivi: nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Unapotembea na Mungu atafanya njia zako na mambo yako kuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu atakaye kuongoza na wewe utakuwa mtu wake. Kwa hivyo kutembea na Mungu unafanya Mungu kukuongoza. Na Mungu akiwa mbele, kwa sababu ni mwenye nguvu na ni mwenye uwezo, hakuna kitu ambacho kitakushinda ama hakuna chochote kitakacho kulemea. Kwa hivyo kutembea na Mungu itafanya kuwa mambo rahisi. Yale yote ambayo utahitaji utapokea kutoka kwake akiwa kiongozi. Yale ambayo utapatana nayo yakiwa magumu, utaendelea kupokea mazuri. Pe Mungu nafasi, tembea na Mungu na utapata mambo mazuri na utapata mambo magumu katika maisha yako. Jambo la pili, ukitembea na Mungu atakuwa mfariji wako, atakufariji. Unajua nyakati zote unaweza ukapatana na magumu na mauzito ya kila aina. Na ndipo hata Daudi akazimulia kwenye Zaburi ya 23 mstari huo wa 4 akasema hivi: naam, Nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gogo lako na fimbo yako vyanifariji. Hakika Daudi aliweza kutembea na Mungu, na kwa sababu hiyo, wakati anapatana na magumu na majaribu, Mungu aliweza kusimama na kumfariji na kumtia nguvu. Kwa hivyo kutembea na Mungu kuna mambo mazuri sana maishani mwa binadamu anayemtegemea Mungu. Atakuwa mfariji wako. Utakaposikia nguvu zinakuishia, atakutia nguvu. Utakapopata magumu, atakufariji na atakuinua, na utaendelea na safari tena, haitakushinda kwa sababu Mungu yupo. Kwa hivyo mtazamaji, ni vizuri kutembea na Mungu ili ukaweze kufarijika. Jambo la tatu, atakuwa msaada kwako, yaani atakusaidia. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Waibrania mlango wa 4 mstari huo wa 15 na usome huo wa 16, utaona maneno mazuri sana ya kukusaidia, ya kufanya Mungu kuwa msaidizi wako. Hebu tuyasome. Inasema hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na Mungu atakuwa msaada mkubwa katika maisha yako. Ndipo tunaambiwa, ndipo tunaendelea na kuhimizwa, tukikaribie kiti cha enzi tukaweze kupata rehema za Mungu, ili tukaweze kutimiziwa haja zetu, mahitaji yetu. Ni Mungu tu anayeweza kutimiza mahitaji yetu. Je, kuna jambo ambalo ungependa Mungu akutendee? Tembea naye, endelea naye na mambo yote ambayo unahitaji katika maisha yako, mambo yote unayohitaji kazini mwako, mambo yote unayohitaji katika biashara yako, shuleni, kila mahali, Mungu atakutimizia, kwa sababu ni Mungu anayetusaidia. Jambo lingine la nne, kutokumtegemea Mungu utahangaika sana. Usipotembea na Mungu, hakika utapata mahangaiko, utasumbuka sana. Na ndipo kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa 8 mstari huo wa 12 unasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutomtegemea Mungu, mtu huenenda akiwa gizani. Na unajua mambo ya giza, huwezi kuona, hakuna mwangaza, huwezi kujua utapita wapi, utaenda tu ukitafuta na utakuwa umepotea. Kwa hivyo kutokumtegemea Mungu, kuenenda na Mungu ni sawa na kusema unatembea gizani. Na katika giza hakuna njia, huwezi kuona vizuri, utatenda mambo tu, utafanya umeenda mambo kinyume, lakini ukitembea na Mungu utakuwa nuruni. Na mtu anayetenda mambo katika nuru, kukiwa na mwangaza, unaweza kuyatenda vizuri kwa sababu macho yako yanaona vizuri, yanaona mwanga. Kwa hivyo tusijaribu kutenga Mungu, tusijaribu kumweka Mungu kando, kwa sababu tutakuwa katika giza na mambo ya giza hayawezi kukamilika. Mtazamaji, Mambo hayo ni mazuri. Ukimwamini Mungu, ukitembea naye, hayo mambo yote ambayo tumesoma yatakufuata. Kwa hivyo ni vizuri uamue siku ya leo kama utamfuata Mungu kila wakati, na kila wakati atakuwa msaada wako. Kila wakati atakuangazia, atakuwa anakuangazia katika maisha yako. Japo kuwa kutakuwa na shida, atakuongoza kwa sababu utatembea ukiwa nuruni wala sio gizani. Mtazamaji, hayo ni maneno mazuri ya kututia nguvu, ya kututia bidii, ya kututia nguvu tuweze kuendelea na kumfuata Mungu na kutembea pamoja naye ili tukaweze kufurahia maisha yetu. Ijapokuwa tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi na machafu na magumu, lakini Mungu tukiwa naye akitutangulia, sisi zote tutafuka na tutafika mbali na tutapokea mazuri na mema katika ufalme wa Mungu. Bwana aendelee na kutubariki, endelea na kufikiria, endelea na kumfanya Mungu, kumtegemea na uenende naye kila wakati, na hayo mambo yote ambayo tumeyasoma, hayo mambo yatakufuata. Atakufariji, atakusaidia, atakuangazia uwe awe nuru, na atafanya mambo yote kuwa rahisi, kwa sababu yeye ni muweza na ni mwenye nguvu. Mtazamaji, Bwana akubariki sana unapoenenda kufanya kazi ya asubuhi ya leo. Mungu atembee pamoja nawe. Bwana alibariki neno lake. Amina. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu kila mara hutembea nasi, na unapotembea nasi hakuna ugumu wowote ambao tunapata. Unakuwa msaada kwetu, umekuwa nuru kwetu, na umefanya mambo yetu kuwa rahisi, kwa sababu ukitangulia mambo yote hutendeka. Endelea na kutuongoza Mungu wetu, na sisi tukikufuata. Tubariki sisi zote na ubariki hata watazamaji wote. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba. Amina.
Uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu huleta mwongozo na pia huleta utulivu, huleta ulinzi na pia utambulisho wetu. Yaani kama sisi ni watu wa kipekee wa Mwenyezi Mungu, ni watoto wa kipekee wa Mwenyezi Mungu, watu ambao yani wanafuatwa tu na ulinzi wake. Mwenyezi Mungu anatulinda, uongozi wake anatuongoza kila wakati, neema yake imetufunika. Hivyo basi ni kusema kwamba yani tukae na tuishi katika maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, tukiwa tunamwamini kila wakati, ili hayo yote akaweza na kufuatana nasi kila siku, tukaweza na pia na kuishi katika uaminifu. Mwenyezi Mungu akichunguza mioyo yetu akaone kwamba tunaishi katika hali ya uaminifu, ili haya yote yakaweza na kutufuata kila wakati. Mpenzi mtazamaji, ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu akazidi na kutusaidia ili haya yote tukaweza na kuyafuata, ili Mwenyezi Mungu akaweze pia na kufurahishwa nasi na uwepo wake ukawe pamoja nasi kila wakati, ukatufuate, ukatufunike, ukatembee pamoja nasi. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akawabariki. Nawe mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu akakuongoze pia. Bye bye.